Okay bwana, siku chache baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa bandarini akiibua madai juu ya mtoto wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akidai kwamba alikuwa akiugua Corona, ndio maana kiongozi huyo wa upinzani ama kiongozi wa CHADEMA aliibuka naye kuamua kutoa tamko kuhusiana na janga hili la Corona. Basi bwana, kilichokuwepo ni kwamba familia ambayo inayo haikukaa mbali, ikaamua kutoa waraka rasmi ili kuelezea juu ya tatizo hilo ambalo kwa mujibu wa mkuu wa mkoa lilimkuta mtoto wao.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo asubuhi ametangazia dunia kuwa mmoja wa wanafamilia amebainika kuwa na virusi vya Corona, na pamoja na mambo mengine anamshukuru Mungu kwa janga hili kutokea kwa familia yangu. Ni kweli mwanangu Dudley amethibitika kupatikana na virusi vya Corona baada ya kupata homa za vipindi, kuumwa kichwa mfululizo na kukohoa kwa siku 5. Mama yake ambaye ni daktari alipobaini hali hiyo alizitaarifu mamlaka za serikali zinazoshughulika na janga hili, nazo zilimtaka kijana apelekwe hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam kwenye vipimo zaidi, ambapo ilithibitika rasmi kuwa na virusi vya Corona. Aidha, timu ya serikali imeendelea kutoa ushirikiano na ufuatiliaji wa karibu kwa familia yote, ikiwemo ushauri nasaha kwa wanafamilia na marafiki wengine waliokutana Dudley katika mikusanyiko mbalimbali, ikiwemo kuweka wengine in isolation au karantini. Familia yangu inakiri kupokea ushirikiano wa kiwango kilichowezekana kutoka kwa mamlaka husika za serikali wakiongozwa na Waziri Ummy Mwalimu, Katibu Mkuu, Mganga Mkuu wa Serikali na wataalamu wao wote, nikimaanisha madaktari, wauguzi na kadhalika. Hali ya Dudley sasa imeimarika, homa zimekwisha, kichwa kimepona, bado anakohoa kiasi na yuko chini ya uangalizi maalum isolation. Dudley hajasafiri nje ya nchi mwaka huu, maambukizi haya kayapata ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ugonjwa huu haupaswi kuwa siri, japo kuna miiko inayoongoza utoaji wa taarifa za wagonjwa. Tatizo ni kubwa kuliko tulivyojiandaa na tunavyojiandaa. Wengi wameitafuta familia kutaka kujua ukweli wa jambo hili, pengine kupitia ushuhuda wangu tutaweza kuokoa wengi katika nchi yetu. Hakika leo kila mmoja anastahili kujua janga hili liko mlangoni mwake. Nimekiri kupata ushirikiano kwa kiwango kilichowezekana, sina uhakika ni wangapi watapata bahati hiyo. Nimejifunza mengi, nazungumza kwa mamlaka ya kuwa mhanga wa shuhuda wa hali halisi tulionayo. Tuna mlima mrefu wa kupanda, hakika serikali inahitaji msaada. Mlipuko hauko mbali, tuelezane ukweli, tusijicheleweshe. Njia mojawapo muhimu ya kulishinda tatizo ni kulikubali na kulikabili kwa nguvu zetu zote kwa umoja wetu. Hatustahili kuchafuliwa au kejeli za Paul Makonda kipindi hiki. Tusiiache serikali pekee, tutajuta. Tusilaumu tu, tuishauri nayo iwe tayari kupokea ushauri na ishirikishe. Ni janga la dunia na hakika tutaumizwa kuliko tunavyoweza.